Bipolar ni ugonjwa wa kiakili, awali ulitambulika kama manic depression, yaani ugonjwa wa kiakili ambao husababisha mtu kuwa na furaha ya kupitiliza au huzuni ama hamaki za kupanda na kushuka. Safari ya Stella Sawe kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet inawakilisha changamoto kuu wanayokumbana nayo watu wanaoishi na ugonjwa wa kiakili wa bipolar.
Mimi nilisoma ama a VCT counselor. Yes, and I've realized that mi nikitibiwa na kifuata dawa nitapona because nimejua nini shida yangu because ilikuwa bipolar.
Sawe anasema amestahimili unyanyapaa kutokana na hali yake kwa kuitwa majina ya kejeli.
I've been called names. Wanasema Chebiwet in Kikale. I've been called names, nimechoka.
Sawe anahisi jamii na hata serikali haiwapi wagonjwa bipolar kipaumbele ili kuwasaidia kuishi maisha kama watu wengine, kwani hali yake ilimlazimu kuacha masomo.
Nilikuwa form 3, nilikuwa nataka, I was preparing nifanye KCSE. Ikaanza 2008 nikiwa huko Marakwet. Sasa it affects on my family. That's why hata saa hii sina kazi, sina chochote.
Daktari Patrick Borwet ni mgonjwa wa bipolar. Pia anasema alikuwa na dalili zote zinazohusishwa na ugonjwa huu, kutoka kuwa na mawazo mengi na kutaka asikizwe kwa lazima, hasira nyingi na kuwa na furaha isiyoelezeka.
I have experienced both extremes. That is the high mania, even characterized by psychosis, and I've also had a bit of depression. But then what I can say is that initially it manifested in lack of sleep, having a lot of energy, having a lot of ideas, and pushing my agenda so much.
Hapo ndipo alipoanza safari ya matibabu.
And that is when I came to accept that I was dealing with a serious condition that needed a lot of support. And for me, what changed the path was acceptance. That is moving from denial to acceptance.
Changamoto alizopitia ziliibua wazo la kuanzisha wakfu wa kutoa hamasa na kusaidia wengine wenye hali hiyo katika jamii. Leo hii Borwet anasema maisha yake yamerudi kuwa ya kawaida. Daktari wa akili katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi Florence Chabuka anasema jamii bado ina uelewa mdogo sana kuhusiana na aina hii ya ugonjwa wa akili.
Perceptions about mental health conditions like bipolar are not positive. We are seeing a lot of stigmatizing attitudes. We are seeing a lot of blame of a person with bipolar disorder being blamed for having that condition. So we still have work to be done.
Baadhi ya jamii humu nchini huhusisha ugonjwa wa bipolar na laana au hata ushirikina. Timothy Simwa, runinga ya K24, Wikendi.